Unatoa kuna biscuit, unatoa kuna mkate, unatoa kile kitu chochote kuna juice, unatoa zote na hata hujauliza mzazi. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtoto ana right fulani ya huyu mzazi. Mtoto anajua ya kwamba huyu ni baba yangu na kile kitu chochote ambacho ako nacho ni changu. Na je, sisi kama Wakristu tunajua ya kwamba Mungu ni baba yetu na kile ambacho chote tunahitaji no tũgĩre ndiro-inĩ kana twĩna guoya wetereire akũnengererie nginya harĩa ũrĩ. Kwanza kuna kufahamu Mungu ni baba yako. Pili, kuna kufahamu ya kwamba wewe wĩna right ya indo ciothe, nĩ tondũ kwa sababu anasema ya kwamba hiyo verse 3 anasema ya kwamba God's divine power has given us everything. Nimepotea. God's divine power has given us everything we need to live a truly religious life through our knowledge of the one who called us to share in his own glory and goodness. Ametupa kila kitu chochote ambacho tunahitaji na ili tuishi kwake ambaye ametuita na ili tuweze kushare. Mungu ametuumba kwa mfano wake, na kwa sababu ya kutuumba kwa mfano wake anahitaji hata sisi tufanane na yeye. Lakini kama hujui kwamba unafaa kufanana na Mungu, utakuwa hizo vitu ambazo amekupatia we ndũragĩra, na ũguo kwĩna kĩũndũ kĩratũma usifanane na huyo Mungu. Ametupa hivi vitu vyote na ili tuweze kuonekana kwa muonekano wake, tugie na riri o ta ũcio wake, na nĩgetha tuhote ku maintain Christianity, tuhote ku maintain wĩtĩkio witũ harĩ we, tutigatahwo nĩ maũndũ mangĩ, tutigatahwo nĩ maũndũ mangĩ. Hebu tuendelee. Hii nisome ya Kizungu. Ati God's divine power has given us everything we need to live a truly religious life through our knowledge of the one who called us to share his own glory and goodness. In this way, he has given us the very great and precious gift he promised, so that by means of this gift you may escape from the destructive wrath that is in the world and may come to share the divine nature. Mungu anataka kwa sababu yeye he is holy, he is righteous, he is good. Yeye ako na vile vitu vyote ambavyo ni vizuri. Pia na sisi anahitaji tuwe na vile vitu. Ati no wĩrwo we wĩ mũthingu na no ũrutĩrwo wĩra we wĩ mũthingu, no wĩrwo we wĩ mwega, na unaweza tolewa ushuhuda kwa hakika fulani ni mzuri, anafanya hivi na hivi, anaishi hivi na hivi, ninatamani kuwa na kama fulani. Jinsi huwa tunasema tunatamani kuwa na Mungu. Yaani katika Mathayo tumeambiwa tunalinganishwa na mwanga, tuwe kama mwanga. Yaani watu wakikuona wanaona mwanga ndani yako na wanatamani hiyo nuru ambayo uko nayo, kama jinsi Mungu ana nuru, si ndio? Tunaelewana? Tunasoma chochote? Haya.
In this way, he has given us the very great and precious gift he promised, so that by means of this gift you may escape from the destructive lust that is in the world and may come to share the divine power. Tunasikia Mungu ametoa nguvu zake na ili kutuzuia kuchotwa na dunia, ũũru wa thĩ, lust, tamaa, tamaa ya dunia. Na kwa wakati huu sijui kama kabisa tunamjua huyu Mungu, kwa sababu tunachotwa na dunia sana. Sijui kama wewe unamfahamu vyema ama unamfahamu juujuu. Unajua kuna kumfahamu Mungu kama vile kama saa hizi nikiambiwa ninamfahamu fulani vipi, ama wewe unanifahamu vipi? Kuna kiwango kile unanifahamu, si ndio? He ũrĩa wĩ hakuhĩ nani biũ rĩ, ananifahamu sana, si ndio? Na yule ako mbali kiasi na mimi, kama nyinyi tunaonana Sunday to Sunday, lakini kuna yule ambaye tunaishi na yeye hapa kwa hapa, huyo anaweza kunielezea jinsi nilivyo zaidi ya yule ambaye tunaonana na yeye Sunday to Sunday. Je, wewe unamfahamu Mungu kwa sababu ya Sunday to Sunday ama uko na yeye hapa karibu unamfahamu vyema? Kwa sababu kitu cha maana sana Petro ananena katika waraka huu ni kufahamu, the knowledge of God ndio kitu ya maana sana ananena, na anataka tufahamu hekima, tuwe na hiyo hekima ya kumfahamu Mungu, kwa sababu unaweza kuwa unamfahamu Mungu kwa kiwango cha chini sana, vile ya kwamba hausaidiki, uko katika dunia na haujui. Wewe unasema ya kwamba nimeokoka, ninamfahamu Mungu, lakini kwa kiukweli riri waku ndũronania unamfahamu Mungu. Unakuwa na huyu Mungu nimemfahamu, lakini ni kama sili matunda ya kumfahamu Mungu. Lakini yeye tumeambiwa na neno ya kwamba ametoa nguvu zake za uungu na akatoa vitu vyote, na ili atuzuie sisi tuwe na vile vitu, atuzuie sisi kuwa na tamaa ya dunia, tusichotwe na dunia. Lakini saa hizi internet ni dunia ama ni ya uungu? Niulize tu, mambo na internet. Ni kweli tuko 21st century na tunaenda tu kikua, lakini internet inafaa kukuondoa kwa imani yako? Haifai. Lakini saizi kuna wengine wanatumikia hiyo internet, yaani hawezi fanya jambo lolote pasipo ile, na kwa sababu labda anapata pesa kidogo pale, anaona hiyo ndiyo kila kitu. Kuna mtu nilisikia akisema ya kwamba saizi AI ndiyo kila kitu. Sijui kama tunasema hivyo, AI ndiyo kila kitu na itakuja kuchukua kila kitu, kuoccupy kila kitu. Nikitaka hivi AI, nikitaka hivi AI. Huyo mtu tuko pamoja kweli katika siku na kiwango fulani amechotwa. Hatukatai kuwa na hiyo knowledge ya kuendelea jinsi kunabadilika, lakini uwe na kiasi kwa yale mambo, si ndio? Na ukifahamu Mungu kila wakati, Mungu awe juu ya yale mambo yote ambayo unaipe kipao mbele. Ugakoragwo Ngai niwe, hayo mambo hayatafanya uyatumikie usahau Mungu ama unyũrũrithie Ngai, si ndio? Na tuendelee verse number 5.
Na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu, tieni na wema. Tunajulikana ya kwamba katika imani ni kujitahidi, ni kugiginyana. Tunaeleweka ya kwamba katika Ukristu ni kugiginyana, na ndiposa ukaweza kumaintain hiyo imani yako. Na kwa hivyo neno linatuambia kwamba tujitahidi sana kwa upande wetu katika imani yetu. Haya, ili tutie katika imani yetu tuongezee na wema. Katika imani yetu tuongezee na wema. Watoto, katika imani yetu tuongezee nini? Tuongezee nini? Tuongezee wema. Wema ni nini? Watoto, wema ni nini? Watoto wakubwa, wema ni nini? Wema ni nini? Mtu mwema ni yule ambaye hafanyi wengine mabaya, kama jinsi Mungu wetu alivyo mwema. Mungu wetu tunamkosea mara nyingi, tunaondoka kwa njia zake, tunafanya mambo mengi ambayo ni ya kumuudhi, lakini yeye ni mwema na ana huruma nyingi, anatusamehea. Na tukirejea kwake kwa sababu ya wema wake, anatuhĩmbĩria, si ndio? Mungu ni mwema kiasi hicho, na kwa sababu anataka tufanane na yeye, hata na sisi tunahitajika katika imani yetu tuongezee wema. Hiyo wema ni goodness. You be good in everything. Yani ukidescribiwa na watu wengine ama na wale watu mko nao, wanasema that someone is good, jinsi Mungu alivyo mwema. Tukiendelea, tieni na wema, na katika wema wenu tieni maarifa. Pia tukiwa na imani tumeiongezea nini? Wema. Sasa tuongezee maarifa. Ningĩ tũtigaikare tũrĩ a Ngai no tũrĩ andũ hatuna maarifa. Tumeambiwa katika wema na katika imani tuongezee nini? Maarifa. Na sio ile yenye ninasikia siku hizi maarifa. Kuna ingine maarifa ninasikia wakisema ati kuhonoka ti gũkĩga, lakini ile wanamaanisha kuhonoka ti gũkĩga ni akamba akaiga Ngai kando agakũhũra ngundi na kũhonoka ti gũkĩga na agathiĩ kũrĩa arathiĩ. Ndiũĩ kana oya Ngai akamũiga kando agacoka akamũcokia. Hiyo ya siku hizi, hiyo si maarifa. Kuna maarifa ambayo tunatoa kwa Mungu, na ametuambia kwamba tukikosa maarifa tufanye nini? Tumuombe. Yeye ndiye mwenye maarifa. Na ni Luke inasema he is a wonderful counselor. Saa zingine tunakosa maarifa, we need counsel. Tunahitaji maarifa kutoka kwake. Maarifa ni knowledge. Najua wengine wanashindwa, wanasema maarifa na counsel, lakini watu wengine huwa tunapotea kwa sababu tumekosa mahali pale ambapo tutatoa maarifa. Hapo kukakuwa ya kwamba enzi hizi tunaogopana kwa sana. Kabla nikuje Kwa Mama Lucy kuomba maarifa, ninafikiria kwamba lile jambo likiweza toka nje, yale maarifa ambayo ninahitaji anisaidie nayo, anikuze nayo, ataambia mtu mwingine. Lakini kwa Mungu gutiramakania ni level gani unahitaji maarifa, level gani. Unajua kuna mwingine hata anakucheka, anakuona wewe, kwani haujasoma, kwani uko chini aje, hujui hili. Lakini kwa Mungu tumepewa nafasi hata kile ambacho tujui tufanye nini? Tuombe maarifa kwake. Na tukaambiwa kwa imani tuongezee wema, turudi tuongezee maarifa. Hivyo maarifa huwezi kaa bila maarifa. Twagĩrĩire tũikare tũrĩ andũ ogĩ na meiguĩte. Na wĩ mũndũ mũgĩ na wĩiguĩte, huwezi toka katika imani yako. Hayo maarifa yatakukumbusha kila wakati, hata ukiletewa yale mambo ambayo yanafanana. Tunajua ya kwamba shetani hukuja kwa njia ya he is so clever, ya ũgĩ mũno, ndokaga na imani ambayo haistahili, lakini ni maarifa walikosa. Wale ambao walikuwa wanakufa, niondoe, walikuwa na maarifa kweli? Walifaa kufufuka vile arĩa twaiguaga nĩ marathiĩ kuona Ngai, no nĩ mũndũ ambe akue tondũ ũngĩthiĩ na mwĩrĩ. Wale watu walikuwa na maarifa? Hawakuwa na maarifa. Na saa hizi tuogope sana, kwa sababu dini ni nyingi, dini ni nyingi na ni nyingi za kutuondoa katika imani yetu. Lakini kama Wakristu tumeombwa tuwe na maarifa, na haya maarifa pia utayapata katika neno la Mungu. Iga kiugo kia Ngai hakuhĩ nawe, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu yeye mwenyewe. Wakati umekosa maarifa, akikuelekeza kwa neno lake, utajua njia na utatambua ya kwamba mahali huko ni salama ama umepotoka. Tuko pamoja? Tuendelee namba 5. Tuendelee hiyo namba 5. Na katika maarifa yenu, na katika maarifa yenu kiasi. Sasa hapa ndio watu wengi hatuna, tunaendana na ile yenye inaenda, tunakuta hatuna kiasi. Watu wengi hatuna kiasi, we don't have self control. Lakini tunaombwa ya kwamba tuwe na katika maarifa, katika imani yetu tumeweka wema, tumeweka nini ingine? Maarifa. Na sasa tumeambiwa tuongezee nini? Kiasi. Kila jambo fanya kwa kiasi, ukiwa na hiyo self control. Wana youth wako? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Teens, Bwana asifiwe. Watoto, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumeambiwa kila katika imani yetu tuongeze pia na maarifa, kiasi, self control. Watoto kwa watoto, kwa sababu ni siku yetu na sitaki tutoke kama tujanenewa. Self control ni usiende kucheza kutoka asubuhi mpaka jioni, unaweka kiasi, si ndio? Tuko pamoja watoto? Na katika hawa watu wengine tukamenyaga angĩkorwo nĩ wĩra nduke hauna kiasi, unapenda ile kazi sana na unasikia unataka pesa mingi na mingi na mingi, weka nini? Kiasi. Ile nini, wana youth wetu hao ndio wameingia kwa internet sana, hao ndio wameingia kwa AI sana. Weka nini? Kiasi. Ujue kuna mambo mengine yanakuhitaji.
Hivyo ndivyo tunaambiwa na neno la Mungu. Tuendelee. Na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa. Haya. To your knowledge add self-control, to your self-control add endurance, to your endurance add godliness. Hapa kuna kuvumilia na kuna ameita utauwa. Kiswahili ni kigumu. Kuna utauwa na kuna saburi. Saburi ndio endurance. Je, wewe unajua kuwa endurance ni kama kuvumilia? Ni kama vile ama ni neno tofauti tena? Endurance ni kama mtu ambaye anajua kuwa mvumilivu, kuwa mtu ambaye anaweza kuvumilia katika hali zote. Wakati mwingine katika maisha ya Kikristo tuliambiwa si soft kila mahali. Unakutanga kuna mahali unafaa kupitia, na tunaambiwa dhahabu njema lazima ipitie kwa moto, si ndio? Na sisi ndio tuweze kukua katika kutoka kwa utoto wa Kikristo uende kiwango hicho kingine, lazima utapitia mambo magumu. Na kwa sababu ya haya mambo ambayo ni magumu, ndiyo maana tunaambiwa katika imani yetu pia tuongezee na hiyo endurance, inaitwa saburi, si ndio? Tuongezee hiyo saburi, na katika pia hiyo saburi tuongezee utauwa, godliness. Tuongezee utauwa. To your godliness add Christian affection, and to your Christian affection add love. Do we have Christian affection? Do we have Christian affection? Tuko nayo? Tuko nayo? Je, yule ambaye mumeketi na yeye leo, umemsalimia? Umemsalimia? Umemjulia hali kabla tuendelee? Ama umekuja umechelewa sasa hukutaka kudisturb? Lakini tumeambiwa tuwa Christian affection. Usimwache yule ambaye ni ndugu yako na dada yako kwa Kristu awe na shida yoyote ambayo unaweza tatua. Tuko pamoja? Na tena toa siku hizi ukisema una shida, watu wanaonanga umekuja kuomba nini? Pesa. Shida si ya pesa tu. Tunasikia watu wengi wanakufa na depression. Labda alihitaji tu mtu wa kuongelesha, mtu wa kumfanya rafiki, labda amesongwa na mambo mengi na anataka mtu ambaye watanena kwa pamoja. Siku hizi unapata hiyo Christian affection imeondolewa sana kwa sababu tunataka kujikaisha, si ndio? Na hatutaki kusumbuana, si ndio? Hatutaki kusumbuana na hatutaki kusumbuliwa, lakini tumeambiwa ya kwamba katika imani yetu pia ongeza Christian affection.
Na katika Christian affection and love, upendo, sio Christian affection ile ambayo ni ya kujifanya ati kwa sababu umeniona, ni ile tu ya na huku uko na kisu ya kunistab lakini unanihembelia, si ndio? Si kuna hiyo ile ni ya kujifanya, lakini nikitoka tu step moja hapa, yale maneno ambayo utaninena hata yanashangaza. Ni uwade pia na upendo, ni uwe huyo mtu kutoka kwa moyo wako. Mungu akiutazama anaona ni ile upendo wa ukweli, ni ile affection ya ukweli. Na mimi ninapenda vile zamani kulikuwa, kwa sababu watu walikuwa ni kama ndugu, hata ungejua huyu si wa familia hii. Watu waliishi kama ndugu ile ya ukweli. Hata ndũngĩiguire thĩna, ungesikia shida kwenda kwa mama nani kuomba chumvi, si ndio? Hata moto akiwasha mbele yako, we unaenda tu unachukua, si ndio? Lakini siku hizi mipaka imekuwa kubwa zaidi. Kimwatoka gikikorwo kinene, ndio niifikie fulani niko patara ngathĩ, ndio niende kumkuta. Ninajiuliza maswali mengi sana, na hata wakati mwingine ninachagua wacha tu niwache, si ndio? Unachagua tu wacha tu nikae, wacha tu nikule chakula bila chumvi, wacha tu tulale leo, Mungu kesho atatupa. Lakini uko na ndugu, na haifai kuwa vile. Inafaa muwe na upendo, muwe na hiyo Christian affection. Lakini kile kitu ambacho kilikuwa kinanifurahisha sana, haya ndiyo mambo ambayo Mungu ametupa. Haya ndiyo tukianza, nilisema ya kwamba ati ni making our salvation fruitful. Do you know ya kwamba ukiwa bila hivi vitu ambavyo tumeambiwa hapa, hauna matunda yoyote? Unajua vile hayo ndiyo matunda ya Ukristo. Ikiwa unataka kuwa Mkristo ambaye anazaa matunda, tunda la kwanza lazima ukuwe mtu mwema katika imani yako. Umeongeza wema, umeongeza maarifa, umeongeza utauwa, umeongeza kiasi, hivyo vitu vyote ambavyo tumeambiwa. Sasa nataka nisikie, tusikie kutoka kwa neno. Yule mtu ambaye atachoose, unajua decision yako kutoongeza hizo vitu na aseme maisha ni makwa ngũikara ũrĩa vile Biblia inamfahamu, si ndio? Tuendelee, hiyo ni verse number 7 sasa. Na katika utauwa wenu upendo wa undugu, na katika upendo wa undugu upendo. Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, pia yale mambo si uyaweke kidogo. Ati uko na wema lakini kadogo, uko na upendo lakini kadogo. Tunaelewa? Tumeambiwa tuweke kwa utele, si ndio? Yale mambo yakiwa kwenu na kujaa tele yanafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda. Sisi si wavivu na sio watu wasio na matunda, si ndio? Sisi Biblia ikiwa hutazaa matunda inakuita mvivu. Si kama tumeambiwa si wavivu wale ambao wako na hivi vitu na wale hawana, si ni wavivu? Na sio mimi nimesema, si wavivu. Si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu. Unasikia? Wale watu ambao hawana haya mambo ni vipofu. Tuko nao lakini ni vipofu, hawaoni kabisa. Twinao no ndangĩtwara handũ, rĩu no ũmũnyitire guoko ũmũtware. Yeye anasema ako, lakini yeye ni Kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali. Amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na utele wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Mtu ambaye haoni kila wakati, kama hana msaada wako ama msaada wa mtu mwingine, atajikwaa na ataanguka mara mingi sana. Sasa sisi kama Wakristo, ikiwa hatutaki kuanguka, ikiwa tunataka kutunza imani yetu, ikiwa tunataka kuzaa matunda, imani yetu iwe na matunda, lazima tutie bidii kuwa na vile vitu ambavyo tumeambiwa. Mwimbaji akasema, atĩ nĩngenaga nĩ ciĩranĩro ciaku iria itĩkĩraga hinya mũthenya, nĩngenaga nĩ ciĩranĩro ciaku iria itũmaga ngoro yakwa ĩgĩe hinya. Haya mambo si yametutia nguvu? Mioyo yetu si ina nguvu? Si utajitahidi sana? Wakati unaenda kufanyia ndugu yako mabaya, unakumbuka mimi sio kipofu na sipendi upofu tena, mimi sio mvivu, kwa sababu vile vitu hutaki kuwa hivyo. Na hata saizi nikisema watu wavivu tuinue mikono, hakuna mwenye atainua, si ndio? Vipofu tuinue mikono, hakuna mwenye atainua, hata watoto, si ndio? Na hivyo kwa sababu hutaki hizo description, si tutie bidii kabisa kuongeza hizi vitu ndani yetu, na si kuongeza tu, ni kuongeza kwa wingi. Ti ugakunya kanini kanini kawendo kanini, goodness kadogo, bora niko nazo. Tumeambiwa tujitahidi kuweka kwa utele, si ndio? Tuko pamoja? Tumeelewa kitu? Naona niko na dakika bado. Haya, ningependa tusome vitabu kadhaa katika hayo mambo ambayo tumeambiwa hiyo goodness. Tusome Titus, tusikie nayo inasema aje. Tusome Titus 2:14. Titus 2 verse 14. He gave himself for us to rescue us from all wickedness and to make us pure people who belong to him alone and are eager to do good. Ati he gave himself for us to rescue us from all wickedness and to make us pure people who belong to him alone and are eager to do good. Biblia huwa inasema Mungu pia ni muwivu. He is a jealous God, si ndio? Na tunasikia anatufanya, anatupa vile vitu na ili kutufanya, kutuondoa katika ubaya, wickedness, na kutufanya wake peke yake, si ndio inasema? He gave himself for us to rescue us or to rescue us from all wickedness and to make us pure, pure people who belong to him alone and are eager to do good.
Na ili tukue wake peke yake. Mungu anataka tuwe wake peke yake. Kama vile mama harusi huwezi share harusi na neighbor ati kwa sababu tuseme tushare hapo karusi, si ndio? Si harusi ni wako peke yako. Pia Mungu anataka sisi tuwe wake peke yake, lakini tuwe na ufahamu wa kwamba kuna vile vitu vinaweza tufanya tusiwe wa Mungu, si ndio? Hivyo hivyo vitu tuchungane nazo na ili tuwe wa Mungu peke yake. Na akifanya hivi anataka kutuepusha ama wotothara, hiyo ndio ninashindwa kusema kwa Kiswahili, wotothara kutoka kwa wickedness, si ndio? Aya, tusome kwa self control, tusome Proverbs 25 verse 28. Nani amepata? Proverbs 25 verse 28 inasema, if you cannot control your anger, you are helpless as a city without wall, open to attack. Ikiwa huna self control, unakaa kama ile city haijafensiwa na inaweza pokea attack kutoka mahali popote. Wakati umeweka self control, unajifensia. Nĩ toguo wĩirigĩire mũciĩ waku, unaweka fence. Wakati kuna attack haitakufikia kama umeweka nini? Self control. Na tuende kwa knowledge, tusome Psalms 139 verse 23. Psalms 139 verse 23. Examine me, O God, and know my mind. Test me, examine me, O God. Examine me, O God, and know my mind. Test me and discover my thoughts. Huyu ni Daudi ambaye anasema Mungu amwangalie na amfanyie test. Niulize, yule mtu ambaye hana maarifa, hana hiyo hekima, kuchukua a test, hiyo kigeranio, huwa anatestiwa kweli? Utatesti nini na hana maarifa? Hata kwa shule tunafanya nini? Tunasoma kwanza ndiposa tuende katika mtihani. Na pia katika Ukristo itafikia kiwango cha kama hicho cha Daudi. Daudi alijua ya kwamba mimi nimeviweka vile vitu vyote ambavyo Mungu unahitaji niviweke, na ndiposa ako na nguvu ya kusema examine me. Je, wewe unaweza simama kwa Mungu umwambie examine me? Ama kabla useme hilo neno ushaji-examine na unajiangusha mambo mengi sana. Wacha tuwe na hiyo nguvu ya kwamba hata mbele ya Mungu unaweza mwambia ya kwamba examine me, O Lord, kama vile Daudi alikuwa na ujasiri na Ayubu pia alikuwa na ujasiri ya kwamba Mimi ni mtu mwema. Si hata sisi tuwe watu wema? Haya, katika godliness tusome hiyo Psalms pia 32 verse 6. Psalms 32 verse 6. Then I confess my sin to you. I did not conceal my wrongdoing. I decided to confess them to you. I think nilikosea hiyo verse. Wacha tuangalie Christian affection, Psalms 133 verse 1. Psalms 133, Psalms 133 verse 1. Na inasema, how wonderful it is, how pleasant for God's people to live together in harmony. Na hii huwa tunakumbushwa na pastor kila wakati, si ndio? Huwa anatuambia kwa sababu hata yeye anatamaa ati ya kwamba kabla yeye ajue shida zetu, sisi tulijua na tukazitatua sisi wenyewe, si ndio? Hata yeye atapata mzigo rahisi, si ndio? Lakini tukimjazilia anaenda tuko labda over 100, si unaona hata hataweza kuenda kila mahali. Lakini tukiwa tuna hiyo Christian affection and love, tutakuwa hata hakuna shida inatoka pale nje, itakuwa tunaitatua tu sisi wenyewe vile tu iko, kwa sababu we have Christian affection and we have love. Haya, tukimalizia hiyo ya love ndio ilikuwa ya mwisho, upendo. Tuangalie Proverbs 3:3-4. Proverbs 3 3 to 4, 3 and 4. Never, never let go of loyalty and faithfulness. Tie them around your neck, write them on your heart. Wacha tusome kwa Kiswahili. Nani atatusomea kwa Kiswahili ama Kikuyu? Proverbs 3. Nani amepata kwa Kiswahili ama Kikuyu? Mwalimu, umepata? Proverbs 3
Mithali 3 mstari wa 3 na wa 4.
3.
Rehema na kweli zifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu.
Okay, kuna sijui nilisoma nini? Nilisoma Version gani ilikuwa inaongea kuhusu upendo, na nilikuwa ninataka kuongea kuhusu upendo, lakini mtu ambaye ana upendo na mtu ambaye ana hiyo Christian affection, si hata mbele ya Mungu na mbele ya watu wanakubalika. No wendete mũndũ ũtendete andũ. Unasikianga tukisema huko neighborhood, ũcio ndaragĩria andũ, ona niĩ ona ndingĩmũgeithia, si ndio? Kwa sababu labda ukiangalia huyo moyo hauandamani na wako, si ndio? Unapata hata wewe unasikia ugumu kumsalimia, unasikia ugumu, lakini sisi tumehimizwa kuwa na hiyo Christian affection na kuwa na love. Are we together? Are we together? Watoto, tuko pamoja? Tumesoma kitu? Tumesoma kitu? Haya, mama na baba wakikuuliza umesoma nini, utasema umesoma nini? Umeshika nini? Watoto wakubwa, leo mtukubalie tusome sisi wote kama watoto, kwa sababu ni vibaya sana tuwe ni sikukuu ya watoto, hawakuenda darasa lao wakasoma na sisi wote, alafu mtoto aende kama hakushika chochote. Sasa ndiyo maana nimeamua tusome sisi wote kama watoto, sisi wote tukue watoto. Na ninajua hata kama tumesoma kama watoto, kuna kitu umeongezea, hautayapuuza yale ambayo nimesema useme tuliambiwa ni ya watoto, hivyo hapo hakuna kitu nimeshika. Ninajua ya kwamba yamekuwa ya manufaa kwako, si ndio? Na tumebarikiwa. Na ningependa hapo mahali tulikuwa tunasoma Second Peter, tusome huo mstari wa 12, tusikie hata Peter alijua ya kwamba watu ni wa kusahau, ni wa mapuuza, na akasema ya kwamba kila siku na kila wakati yeye atakuwa akiwakumbusha. Wakati anaandika barua hii, anajitayarisha kifo chake. Nĩoyaga akua rĩ, nĩamenyaga ihinda rĩake nĩ gũthira, na akajua sina njia ingine isipokuwa nikiondoka, kwa sababu hawa watu wanafaa kuwa na haya maarifa kila wakati. Niwaandikie hii barua na itakuwa ikiwakumbusha kila wakati. Na ndiposa hata mimi siku hii ya leo, despite kujua hili neno tumelipitia sana mwaka huu, si ndio? Labda kwa mashirika hata hapa, labda umelisikia tena. Nikaamua kama Peter, huo mstari wa 12 anasema nini? Tulikuwa tunasoma Second Peter. Naona masaa yameisha. Nisomewe huo mstari wa 12.
Kwa hiyo nitakuwa tayari kuwakumbusha hayo siku zote, ijapokuwa mnayajua na kuthibitishwa katika kweli mliyo nayo.
Ati ingawaje mlikuwa mnajua haya mambo, hata mimi nitakaa nikifanya nini? Nikiwakumbusha. Kwa sababu tukikumbushana, unajua darasa ya watoto ndio washike kitu, huwa unawaambia watoto, this is a dog. Alafu unarudi tena, this is a dog. Watoto nimesema nini? This is a, unarudia kama mara 20. Na ndipo sasa mimi nikaamua siku ya leo nitarudia hili neno, kwa sababu wakati nilipoomba mimi nilielekezwa kwa hili. Na sasa hilo ndilo Mungu alitaka ni tufanye nini? Tulielewe. Na sasa tutilie maanani, tusiwe wavivu, tusiwe vipofu. Si Mungu awabariki.
Praise God. Praise God again. My name is Blessed Wangari. Na mimi nawaongoza leo.
Praise and worship. Wapige makofi wanapokuja.